الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tunaelekea khatima ya daura yetu katika kukamilisha na kuifunga. Tutaifunga daura yetu leo insha Allah, na tutaimalizia kwa njia ya nadwa insha Allah. Lakini kwa muda huu, pasina kupoteza muda, tutakuwa na dua yetu ambayo hasatan ikihusiana na masala ya ukhawarij. Baada ya kusoma masala ya manhaj ad-da'watu salafia, hivyo tukaonelea kwamba tukamilishe jambo hili kwa maudhu hii, na muda huu nitamtanguliza Abu Abdurrahman Shafi'i ibn Mahdi ibn Mustafa ibn Mahdi ibn Mustafa hafidhahu Allah ta'ala. Naam, tafadhali.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه وبعد. دقيقات معدودة ولحظات يسيرة، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يبارك فيها. Kwa sababu ni nadwa na nadwa tunazungumzia makhawarij, na tumetangulizwa kwa sababu tunataraji kusafiri muda si mrefu. Tutazungumza machache kuhusiana na makhawarij. Na makhawarij ya ikhwan ni katika mapote ya mwanzo mwanzo kutokea katika huu Uislamu. Wa mimi nitagusia maana ya kalima khawarijun. Al-khawariju wa mufraduha kharijiyun, nisbatu likalimati khuruj. Al-khawarij umoja wake ni khariji na nisba yake ni khuruj, kutoka. Wal khawariju humul kharijuna ala imami zamanihim, na makhawarij ni watu ambao wametoka katika utiifu wa mtawala wao wa muda wao. Wa aidan hum taifatun kharajat ala amiri almu'minin, ni kikundi ambacho kilifanya uasi kikajitoa katika utiifu wa amiri almu'minin Ali ibn Abi Talib baada ma'rakati Siffin, baada ya ma'raka na vita vya Siffin, wa baada at-tahkim alladhi hasala fi al-qissati al-mashhura. Wa fi al-mu'jam al-wasit firqatun min al-firaq al-islamiyya. Khawarij ni kikundi katika vikundi vinavyojinasibisha na Uislamu. Kharaju ala al-Imam Ali, walimuasi wakajitoa katika utawala wa Ali radhiyallahu anhu, wa khalafu ra'yahu, Na wakakhalifu rai yake. Waqad arafa ahlul ilmi alkhawarija bita'rifatin idda, na ahlul ilmi wamewaelezea makhawarij kwa taarifu mbalimbali, kulluha taduru haula mustalahi alkhuruji, yote hayo yanazurudi katika mustalah wa kutoka na kuwaasi watawala. Waqad arafa ash-Shahrastani fi al-Milal wan-Nihal, kitab maruf, al-Khawarij bita'rifin 'am, akasema kullu man kharaja ala al-imam al-haqqi, kila aliyejitoa katika utiifu wa yule mtawala wa haki, alladhi ittafaqat aljamaatu alayhi, mtawala ambaye jumhuri ya watu ya taifa limekubaliana juu ya utawala wake, alafu yeye akajivua katika huo utawala, yusamma kharijia, anaitwa nani kwa khariji. Haya ni maneno ya Ash-Shahrastani katika Al-Milal wan-Nihal. Anasema kullu man kharaja ala al-imam al-haq, kila aliyejitoa na kujinyofoa na kujitenga kwa mtawala wa haki, na haki iliyokusudiwa ni yule ambaye umethibiti utawala wake, umethibiti kuwa yeye ni mtawala. Wattafaqat aljamaatu alayhi, na jamii, jumhuri katika jamii, katika nchi ikakubaliana juu ya utawala wake. Fahimtum ya ikhwan? Na utawala kama mnavyofahamu kwa ahli ilm unathibiti kwa njia kadhaa. Utawala unathibiti kwa kuchaguliwa na ahlul hilli wal aqdi, watu wakamchagua mtawala, yule mtawala ikathibiti na ikapitishwa, na hili liliwahi kutokea kwa salafu saleh. Haifai kujitoa katika utiifu wako. Lakini pia unaweza ukathibiti utawala kwa kutumia njia yoyote ile, maadamu imethibiti, kama njia siyo sahihi lakini imethibiti, njia ya demokratia, fahimtu, au ikathibiti katika njia ya alghalaba, hata kama amechukua kwa nguvu, lakini ikathibiti yeye ni mtawala na tayari jeshi liko chini yake, huyu haifai kutoka katika utiifu wake. Lakini Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika Al-Fath anasema al-khawariju alladhina ankaru ala Ali at-tahkim, ni wale ambao ni kikundi ambacho kilimpinga Ali radhiyallahu anhu katika uamuzi aliyouchukua wa kusimamisha vita baina yake yeye na Muawiya ili wahukumiane kwa kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Likajimega kundi kwa Ali, kwa nini wewe wasimamisha vita hali ya kuwa sisi tayari tunaona ushindi uko mbele yetu? Kwa hiyo kikajitenga kikundi, watabarra'u minhu, wakajitenga na Ali, wa min Uthman wa dhurriyati, na wakajitenga na Uthmani na familia yake kwa ujumla, waqataluhum, na wakaingia mapigano na wao. Ibn Hazmi yeye anasema waman wafaqa alkhawarija, yeyote atakayeafikiana na makhawariji, makhawariji ambao tumezungumza asili yao hiyo, min inkari tahkimi, katika kupinga ule uamuzi uliochukuliwa baina ya Ali na Muawiya wa kuhukumiana katika kitabu cha Allah, wa takfiri ashabil kabair, na kuwakufurisha wale watu ambao wameingia kwenye madhambi makubwa, walqauli bilkhuruji ala a'immati aljawri, akaungana na makhawarij kwa kauli ya kuruhusu na kujuzisha kujitoa na kujimega na kuwaasi watawala waovu, wa anna ashab alkabairi mukhalladuna fi nnar, na kwamba watu ambao Wamekufa na madhambi makubwa bila tauba, kwamba wao moja kwa moja watadumu motoni. Wa anna al-imamata jaiza fi ghairi Quraish fahuwa khariji, na kwamba imama ni jaiza. Haya ni masala mengine munfarida. Imama jaiza wa anna al-imama jaiza fi ghairi Quraish fahuwa khariji, huyo ni khariji. Wa in khalafahum fima ada dhalik, hata kama tawakhalifu makhawarij katika yale ambayo siyo hayo. Kwa hiyo alhasil, haya ni maneno ya Ibn Hazmi kuhusu taarif ya makhawarij. Nukta ya mwisho ambayo labda nisimame nayo, majina ya makhawariji. Makhawariji wamejulikana kwa majina mengi. Katika majina hayo wanaitwa Alharuriya linuzulihim fi mantiqatin tusamma Haraura, kwa sababu walipojitenga kwa Ali wakaenda wakajimega wakajikusanya katika sehemu hiyo inayoitwa Haraura, baada infisalihim an jaishi Ali radhiyallahu anhu athnaa audatihi min Siffin ila al-Kufa. Baada ya kujimega kwa Ali, wao wakajitenga sehemu wakajikusanya hapo inaitwa Haraura, wakakaa mahala pale, na ndipo Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma akamuomba ruhusa Ali ibn Abi Talib aende akajadiliane nao katika munadhara ambao ameutaja al-Imam al-Hakim katika Mustadrak na wengineo katika ahli al-ilm, munadhara maarufu mashuhura aliyoweza kujadiliana nao, kwa sababu aliwauliza, mnamtuhumu nini Ali? Kwa nini mnamtuhumu Ali? Wakasema tunamtuhumu katika mambo matatu. Jambo la kwanza, yeye amekataa kuchukua ghanima wakati ameshinda. Fahimtu ya ikhwan? Lakini jambo la pili akasema amekubali yeye kufuta neno la amiri almu'minin. Jambo la tatu wakasema amekubali kuwafanya watu wawe ndio wahukumu badala ya kitabu cha nani? Cha Allah tabarak wa taala. Masala kama haya. Akaambia jambo la kwanza la kuchukua ghanima. Upande wa pili palikuwepo Aisha radhiyallahu anha ambaye ni mama wa waumini. Mlitaka achukue ghanima Aisha, wakawa hawana jibu. Lakini upande wa pili wa kuhukumu, upande wa kufuta Amirul Mu'minin, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifuta Rasulullah. Kuna shida gani? Lakini pia upande wa kuwafanya watu wahukumu kwa Qur'ani, wakachagua mtu upande ule na mtu upande huu ili wahukumu kwa Qur'ani. Ikiwa Allah ameruhusu achaguliwe mtu ahukumu katika habari za wanyama katika habari za wanyama na hadi, iweje asihukumu mtu katika masala yanayohusu watu? Alhasil, mjadala ulikuwa mfupi, lakini ulikuwa wa kiilmu na watu wengi wakarudi. Lakini katika majina ya Khawarij wanaitwa Ashurat. Ashurat ni katika majina yao, kwa sababu wana maneno yao yanasema sharaina anfusana fi ta'ati llah, tumeziuza nafsi zetu katika taa ya Allah, bi'naha bil janna, tumeziuza nafsi zetu kwa pepo. Kwa hiyo
Naam, alhamdulillah. Jazakallahu khaira sheikhana. Allah mlipe khairi shekhe wetu Aba Abdurrahman Shafi'i Ibn Mahdi Ibn Mustafa kuhusiana na masala ya makhawarij. Makhawarij ni kilabu ahli nari, ni mbwa wa watu wa motoni. Makhawarij, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, ni mbwa wa watu wa motoni. Wasemaji wako wengi, lakini nitamtanguliza Abu Rahma. Abu Rahma Sheikh Umar Aje atupe neno naye hapa. Wakati huo huo Abu Rudud, wewe tunataka uje uongelee alama zao, alama za makhawariji. Sasa yawezekana mtu akajiingiza katika mambo miongoni mwa alama za makhawariji alafu ni salafi. Kwa hivyo Abu Rudud, wewe utakuja kuelezea masala haya, lakini Abu Rahma tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Suala la ukhawariji ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam akalieleza mwenyewe, tena kwa maelezo makali na maelezo ya ufafanuzi ya kina, alama zao na wanavyokuwa. Miongoni mwa maneno yaliyotumia Mtume sallallahu alaihi wasallama, yuhsinuna alqil wa yusiuna alfi'l, wanapendezesha maneno lakini wana matendo mabaya. Wana tabia ya kuinua shiar katika shairi za dini, jambo basi kupitia hilo wakafanya uharibifu mkubwa, kama wanavyoinua jambo la kusimamisha sheria ya Allah, jambo ambalo ni zuri kwa kila Muislamu. Suala la kusimamisha sheria ya Allah, kuhukumiana kwa sheria ya Allah, isitumike isipokuwa hukumu ya Allah baina ya waja na hali ya kuwa ni wajibu. Hili ni jambo Muislamu yeyote mwenye imani analikubali, bali analiamini uwajibu wake. Wakiwa wanaliendea hili, nyuma yake sasa yanayokuja kupatikana ni uharibifu mkubwa. Sasa ukipinga uharibifu, wanakunasibisha na kupinga maneno ambayo wao wanayasema ni sehemu yenye haki. Wanapinga jihadi, wao wanaungana na watu wanaohukumu kwa hukumu isiyokuwa ya Allah. Waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, asiyehukumu kwa yale aliyoteremsha Allah, hao ndo makafiri. Kwa hiyo anayeungana na makafiri naye kafir. Mwendo ni huo. Haya hayakuwa kwa wasasa tu, yalianzia kwa wale wa mwanzo ambao wametajwa hapa na aliyetoka hapa. Walitoka mwanzoni kabla hawajawa kundi dhidi ya nani? Uthman, wakamuua. Kisha likawa kundi, wakatoka dhidi ya Ali wakiwa ni kundi. Sasa hapa ndipo walipojitokeza rasmi, wakajitenga, wakainua kauli inil hukmu illa lillah. Hiyo hiyo haikuwa hukumu isipokuwa ya Allah. Nini? Kwa nini mmeweka hakam badala ya Allah? Pale walipoafikiana pande mbili zilizokuwa zina mzozo baina ya Waislamu, kuweka hakimu wa kuhukumu upande huu na upande huu waweze kujadili mzozo, watoe maamuzi, Waislamu waende nayo, wasuluhiane juu ya hilo. Wakatoka dhidi yao kwamba wamehukumisha asiyekuwa Allah, wamekufuru. Wakatoka wakawa wanawaua wale ambao wameshaitakidi kwamba wamekufuru. Hiyo ni sifa ya kukufurisha Waislamu na kuwaua Waislamu aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, yaqtuluna ahla alislam wa yad'una ahla alawthan, wanaua watu wa Uislamu, wanawaacha waabudu masanamu, mizimu. Na maneno yao kwa watu wa zama hizi yamekuwa mashuhuri, sababu jambo la kwanza ni kukufurisha watawala. Kwa nini? Wamehukumisha sheria isiyokuwa ya Allah kwa kutumia aya niliyotangulia kuisoma, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Lakini na maelezo, si kila mtu ambaye amehukumisha hukumu isiyokuwa ya Allah kwamba akawa kafir. Waislamu wanawafikiana kwamba yote yule atakayeona hukumu isiyokuwa ya Allah kwamba inafaa kuhukumisha, huyo kafir.
Kadhalika, yani kwamba inafaa kinyume na ya Allah, kaona ni inafaa, au kuhukumisha sio kwa ya Allah, kwamba watu wahukumia kwamba hii ni sawa, inajuzu, inafaa, au akaiona ni bora, au imezidi ya Uislamu, au ni sawa tu na ya Uislamu, kafir. Lakini kukufurisha kwa ujumla, si kukufurisha mtu muayyan. Hii ni tofauti kati ya Ahlus Sunna na Khawarij na Ahlul Ahwa. Kutoa hukumu ya jumla ya kusema atakayefanya hivi ni kafir haina maana atakayefanya ukishamuona ni fulani sasa kafanya, unamteremshia hukumu wakati huo, kwa sababu akiwa ni mtu maalumu ili kuja kumtolea hukumu anaangaliwa yeye kama yeye, shuruti zikamilike na vizuizi vikosekane ili hukumu iweze kutuka kwake, kwa sababu anaweza akawa na kizuizi kama cha jahili, ujinga, na pengine ana taawil, lile jambo ni kufuru, lakini yeye kuna dhana fulani inayomuonesha hili linaingia upande huu katika dini, linafaa, lina neno lile. Umeelewa vizuri? Uwaji wa taawili kama unaingia akilini unampa udhuru, umeshauangalia bado. Kadhalika, na mifano haitoshi muda kuitoa, lakini ipo. Kadhalika anaweza akawa mukraha, ametenzwa nguvu. Kadhalika anaweza akawa mtu kafanya jambo au kusema neno linakufurisha, lakini ikawa ni khata, kwa kukosea, si kwa kukusudia. Na zote hizi na dalili wanachuoni wazileta na adilla wanazitoa kama vizuizi. Sasa akishaangaliwa na ikasimamishwa hujja ya kirisala kutoka kwa mtu ambaye ni muahali wa kuweza kufanya hivyo, ana uwezo wa kusimamisha hoja ikasimama, hoja ambayo kweli mwenye kuikhalifu amekufuru, basi hukufurishwa wakati huo mtu ambaye asili ni Muislamu. Kwa hiyo tunazo dhawabiti Ahlusunna za kutokufurisha ovyo wakati ambapo wao hawana vidhibiti. Na kwa msingi huu wao hujitetea wakisema, watu wa zama hizi, sisi sio khawarij. Kwa sababu sisi hatukufurishi Waislamu kwa madhambi makubwa, na sifa ya khawarij ni kukufurisha Waislamu kwa madhambi makubwa. Tunawaambia hamjasalimika, kwa sababu inapokuwa hamkufurishi kwa dhawabit, mnakufurisha bila dhawabit, ina maana wale ambao wanapewa udhuru na sheria, nyinyi hamwapi udhuru, mkawakufurisha bila kuangalia upande wa udhuru wanaopewa, mmekufurisha Waislamu kwa madhambi makubwa. Hata kama jambo lenyewe asili hukufurisha ikiwa masharti yametimia na vizuizi vikakosekana, lenyewe hukufurisha. Lakini asipoangaliwa wanayetakiwa kuteremshiwa hukumu kwa vidhibiti vya Ahlus-Sunna vilivyotokana na adilla, basi utakuwa umekufurisha kwa madhambi makubwa, na hivyo hukusalimika na ukhawarij ambayo ni sifa yao tangu mwanzo, ambayo ndiyo njia wanayopitia kukufurisha watawala, na hivyo kukufurisha wanaowaunga mkono au pengine wasioona kwamba wanafaa hao wakufurishe wale, wakawaunganisha wote, wakajuzisha damu zao na mali zao. Huu ndo ukhawariji kiukamilifu kwa maana yake kamili. Kwa hiyo wanapendezesha maneno kwa sababu ya kuluna, wanasema kwa kauli ya khairil bariya, kwa maneno mazuri ya mtu aliye bora kabisa, Muislamu anayependa dini. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yamrukuna min ad-dini muruqa sahmi min ar-ramiya, wanapitiliza ndani ya dini mpaka ng'ambo, kupitiliza kwa mshale unavyopitiliza kwenye kiwindwa. Tupa mshale wako ukampata ndege, ukaingia ubavu huu, ukatokea ubavu ule, kuangalia mshale hauna damu, hauna nyama, hauna manyoya. Ndio kasi wanaopita nayo nje mpaka nje ya Uislamu. Ndivyo alivyosema sallallahu alaihi wasallam kuhusiana nao. Lakini akawasifia wingi wa ibada na kwamba wao masahaba watadharau swala zao mbele ya swala za wale na siamu zao mbele ya siamu za wale, lakini yamrukuna min ad-din muruqa sami min ar-ramiya. Lakini pia katika sifa yao ni jur'a kwa ulatul umur, ujasiri kwa ulatul umur, alulama wal umara, maulama na watawala, kuanzia wakati ile Mbegu yao ya mwanzo iliyotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nabii, ni mtawala wa Waislamu, ndiye mjuzi wao wa dini katika kila kitu cha dini yao. Sallallahu alaihi wasallam akagawa mgao ule ambao hawakuona ni wasawa. Ilikuja mali ya ngawira, akawapa wakubwa wakubwa kwa ajili ya kuwalainisha nyoyo kwenye Uislamu, akawaacha fukara wasipate, asiwape Waislamu. Akasimama mmoja ambaye Mtume alikuja kusema kwamba kutokana na asili ya mtu huyu watatokea watu ambao ndio makhawarij. Akasema, i'dil ya Muhammad fa innaka lam ta'dil, fanya uadilifu ya Muhammad, kwa hakika hujafanya uadilifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ayamanuni man fi sama fala ta'manuni, ananiamini aliyoko mbinguni, nyinyi hamniamini. Nielewa vizuri. Ameniona Allah ameniamini akanipa amana hii nifikishe ujumbe kama nabii. Nyinyi mnakuwa na wasiwasi na uaminifu wangu na uadilifu wangu. Huu ndio ujasiri wao hata kwa ulama. Ulama hao, ulama su, ulama su. Ulama wa sunna, ulama su. Ulama vibaraka hao wafalme. Hawa ni tabia yao ile ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huyo mtu aliyesema hayo akasema, yakhruju min dhidi hadha qaumun, watatokana na asili ya mtu huyu watu ambao akataja sifa zao ambazo baadhi yake zimetajwa. Kwa hiyo miongoni mwa sifa zao ni ujasiri wa kukhalifu yeyote, hata kama anajua kuliko wao, na wao ni wajinga, wakamwona mpotevu, muovu. Hawatuhumu akili zao kwa sababu ya ujinga walionao. Wana ghurur, wana kibri, wanajiona wao ndo wako juu, wako mbali. Yanawadhuru haya wanufaishi. Hii ni tabia moja imewadhuru mno na bado wanadhurika, bado hawajaacha kudhurika. Kwa hiyo hii ni katika jambo moja katika mambo ambayo wako nao hawa watu. Kadhalika wanasuul fahmi lilquran. Qur'an na Sunna wanazielewa vibaya kwa sababu ya manhaji maovu ya kuendea masadir za talaqi. Masdar za talaqi wana manhaji mbovu ya kuendea. Qur'ani na Sunna zinaendewa kwa manhaji sahihi, wanazijua ahlul ilmi, kuliko kuchukua dalili kutoka kuchukua ncha za dalili. Utakosea hali ya kuwa umesoma aya, utakosea hali ya kuwa umesoma hadithi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yaqrauna alqur'ana yahsabuna annahu lahum wa huwa alaihim, wanaisoma Qur'ani wakidhani kwamba ni hoja mtetezi wao, kumbe ni hoja inayowapinga. Anatoa aya akidhani inamtetea, kumbe inampinga, kwa sababu ya jahili na ujinga na kuacha njia salafu saleh. Kama alivyosema, yaqrauna alqur'ana la yujawizu taraqiyahu, wanasoma Qur'ani haivuki mifupa ya shingo zao. Ndivyo hawapati maarifa ya dini, wanasoma dalili za dini bila kupata maarifa ya dini. Mfano, nimalizie na jambo hili kusudi nitoe nafasi kwa ikhwa. Katika kutokupatia dini, jihadun fi sabilillah, ambayo ndo shiari wanayoinua sana. Naam, kwa Waislamu wote wanaafikiana jihadun fi sabilillah ni ibada adhima kwa aina zake, na ni jihadi ambayo ni ibada ambayo haikufutwa, iko, isipokuwa jihadi ina shuruti na dhawabit kiasi ambacho inaye mwenye kuitangaza sio mtu yeyote. Sasa mtoa mawaidha baina ashiyati wa duha la yuraf aina taallama, man alladhi yathiqu biqawli, nani anayeamini kauli yake? Wapi alipochukua ilmu? Asubuhi tu na jioni tamaki ameshakuwa shekhe mkubwa, anatoa matamko Yanayowaghuri vijana, anawatoa huko, anawapeleka huko, anawabebesha silaha, anawatoa huko, anawaparaganyisha, anawaweka kwenye mahali kuna mambo ya hatari, hawajui wanakwenda kwenye jambo gani kwa sababu hawajasoma. Nielewa vizuri. Sasa jihadu fi sabilillahi ni ibada adhima, lakini ina lengo. Lengo alilitaja Mtume sallallahu alayhi wasallama, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah. Mwenye kupigana ili kalima ya Allah ndiyo iwe ya juu, huyo yuko katika fi sabilillah. Sasa ikiwa jihadu fi sabilillah umeshaona kwamba haitoweka kalima juu, basi wakati huu ujue kwamba kuna maandalizi yanayotakiwa iwepo kwanza. Unaona, mpaka iwezekane. Sasa kama hakuna uwezekano, alafu unatokaje? Unaojua matokeo yake waliishia watu kuona kwamba tukifa tunapata ushahidi. Sasa hilo sio lengo la jihadi. Umeelewa vizuri? Sio lengo la jihadi. Lengo la jihadi ni kuinua jina la Allah. Sasa inapofikia kwamba watu wameingia jambo yale walioambiwa kwamba Waislamu hawana uwezo wa kufanya jihadi, ulama ndo wanasema hayo, wao wakasema waoga hao, jihadi ya kitana nakusudia, waoga hao. Sasa matokeo yake nini? Wameingia kwa wasaili walizoingia nazo basi na kusikiliza ulama wakaona kwamba hawawezi kusimamisha chochote, wakabaki kwamba ukifa unakufa shahidi. Sasa imebaki lengo ni kufa shahidi, hakuna lengo la kusimamisha chochote katika neno la Allah tabaraka wa taala. Ni kama mtu kwenye kampuni, kampuni ni hii hapa kwa ajili ya malengo fulani na malengo fulani. Malengo mmeshajua kwamba imefeli, mtu anataka mshahara. Naona kampuni haiwezi kuzalisha, haiwezi kufanya nini, mtu anasema ngoja siku zangu za mshahara zihesabike. Ndugu zangu katika imani, hii ni alama ya kwamba hawaelewi dini inaelekeza wapi. Ulama wetu wametuambia kuhusiana na jihadi, kuna wakati unapokuwa na nguvu, basi ni wakati wa jihadi ya muwajaha wa adui katika mushirikina. Wakati ambapo Waislamu ni dhaifa, wanatumia adila za Maka za kusamehe yale ambayo yanapita na kufanya Uislamu kama walivyokuwa Maka, kwa sababu wao ni mustadhafun wakati huo, wasiingie kwenye maangamizo wakati ambapo wanajua hawana nguvu, na hakuna mwenye akili anayeweza kuona kwamba hapa kuna nguvu kubwa, siwezi chochote, alafu akatumia nguvu. Mathalan umeshatekwa na majambazi saba wana silaha, mathalan nileta kama mfano, we uko pale alafu unataka kukunja ngumi, wewe unataka wakumalize, wakati ambapo pengine ungejaribu njia za kidiplomasia. Mnataka mali, niwape ushirikiano kusudi uokoe kilicho muhimu zaidi, ambayo ni nini? Ni nafsi yako. Hii ndio akili. Huwezi ukaweka nafsi yako kwenye dhamana ya kupata mali, sio? Naona. Kwa hiyo mimi haya machache niachie wenzangu waweze kuendelea. Jazakumullahu khair.